Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Vipi Chino?
Poa poa.
Hongera kwanza kwa performance was really nice.
Asante sana Mungu mkubwa. Poa poa.
Sema, unajisikiaje kufika katika show ya Uko Sure?
Mzima. Nimesikia vizuri kwa sababu asilimia nyingi ya watu waliokuwepo humo ni vijana wenzetu, so waga tunajisikia fulani kukutana na vijana wenzetu. Yeah.
Hapa kati Kiredio alipata hitilafu kidogo ile issue ya kuvamia, ulisikia, right? Kwa namna moja ama nyingine wewe ni mtu kijana mwenzake ama kaka yake ambaye unamsupport kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Hilo jambo lako lilikufikiaje?
Yes.
Kwa sababu watu walisema kama ni kiki kupromote show yake, wewe kama ulijisikiaje?
Siku zote watu kuna kuwaga na watu pande mbili, watu wazuri na wabaya. Na asilimia nyingi nashangaga watu wabaya ndio wanakuwaga na nguvu, kwa sababu ndio waga waogopi hata kuongea ubaya wao kwa mtu, au sio? Lakini watu wazuri waga ni watu wastaarabu, waga wanapenda kusupport vitu vizuri, na inapotokea tatizo waga wanakuombea tu na wanakuwa kimya. So wao wanaonekana wana nguvu kwa sababu wana roho mbaya na hawaogopi kuropoka. So hata mimi pia nimepata ajali na nilinusurika kufa, lakini watu wakaongea vitu vingine tofauti wakiwa hawajui mimi jinsi nilivyo, hawajui maisha yangu, hawajui chochote. So siku zote watu wabaya waga na nguvu, so siwezi kuwajaji chochote kwa sababu ubaya pia nao hauna nguvu. So unaona the way leo ambavyo ameweza kufanya vizuri, watu wamejaa, watu wamekuwa topu mpaka ndani joto likawa kali. So hiyo yote ni bless tu. Kitu cha kibaya na cha uongo waga hakiishi, uzuri waga una survive na unaonekana siku zote unashinda. Yes.
Toka ajali imetokea mpaka sasa hivi unaendeleaje? Kwa sababu it is actually ni mara ya kwanza unaongea na Watanzania toka ajali imetokea.
Yes.
Hebu hakikishie, je, unaendeleaje? Uko vizuri?
Na hapo hapo, samahani, effect gani ambayo ulipata?
Mimi niko yes.
Kwa sababu tunajua effect kuna positive and negative.
Yeah. Yeah.
Katika ajali iliyotokea, effect gani ambayo ulipata wewe pamoja na timu yako?
Mimi nachomshukuru Mungu kwa mimi niko salama kabisa, sikuguswa, yani kama Mungu alinikumbatia tu, zaidi tu ya kuumia mia baadhi ya sehemu na kifua tu. Na kifua nimeenda kufanya x-ray, niko sawa, nikaingizwa kwenye mashine pia, nimeangalia niko sawa, kifua, kichwa, kila mwili mzima niko sawa. So ni mipango ya Mungu, Mungu mwenyewe aliamua kunilinda, japokuwa nilikaa mbele kushoto, si unanielewa sijui. So naendelea vizuri na hata wadogo zangu baadhi waliovunjika miguu wanaendelea vizuri, washatolewa nyuzi tayari, nimetoka kuwapeleka juzi, washatolewa nyuzi na wanaendelea vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Katika sekta ya wadogo zako, Chino, unawashika wadogo wengi sana, na katika ukipata ajali, unajua kuna namna mtu ambaye anaanza labda anabebwa, kuna hofu fulani ambayo anaipata.
Yeah. Yeah.
Hiyo umeipokeaje na unawaambiaje wadogo zako ambao labda akapata hofu, kuna namna fulani ambao mambo yakitokea hivi, you understand, right?
Yeah, mimi nachoshukuru Mungu, Mwenyezi Mungu niko upande wake zaidi, na mimi namwamini sana Mwenyezi Mungu sana. Unaelewa maana nakwambia sana. Kiasi ambacho hata nilikuwa hata kuna kipindi naamka asubuhi sina chakula, sijui nakula nini. Kwa sababu mimi na roho ngumu kidogo. Mimi nilikuwa siwezi kumpigia simu nyumbani kwamba mama naomba 5,000 10,000. Nilikuwa naona kama ndazoea kumuongeza mzigo, akiwa mimi na ndoto yangu ni kuisaidia familia yangu. Nilikuwa natamani wao ndo waniombe mimi niwarushie, lakini mimi sio kuomba nyumbani. Nikiwa tangu nina umri mdogo. So kuna sometime naamka sina kitu, lakini nasali na Mwenyezi Mungu, leo sina kitu ila naamini wewe utanipa chakula na napata chakula. So maisha yangu mengi yamekuwa akimwamini Mwenyezi Mungu, au sio? So hata hili naamini yeye pia ndo kanilinda, kwa sababu kabla ya safari nilisali nikakabidhi safari, na huwaga nafanya hivi mara kwa mara hata nikiwa kabla sija perform na vitu vingine. Basi hakuna uoga, mimi siogopi kuhusu gari, siogopi tena chochote. Niko sawa tu kama akijatokea, yani sina ninachokikumbuka, unaelewa? Yani mimi mwenyewe ile ajali inatokea mimi najikuta tu niko chini. Sina ninachokikumbuka. Yani nilikuwa kama nimelala sasa ndo nimeamka. Yeah, kwa hiyo hamna kinachonitisha.
Kati ya vitu ambavyo uliahidi ni kuwa karibu na mtoto wa Nabil na kuweza kumsaidia.
Yeah.
Pengine mpaka sasa hivi upo karibu naye na unamsaidia vipi?
Sitaki kuongelea sana, lakini niko karibu naye na inshallah kuna kitu muhimu sana katika maisha nataka nimkamilishie. Ukitoa mengine masuala ya shule nini tushaweka sawa, siwezi kuongelea sana. Lakini kuna kitu cha muhimu Ambacho nikikamilisha nitakiongelea, yeah, lakini kiko tayari, mipango iko vizuri na inakaribia kukamilika. Yes.
Chino, huko kwenye swala zima la industry ya music.
Yeah.
Tukiongelea music inamaanisha kuna kudance, kuna kuimba na vitu vingi kadhaa. Leo ilikuwa event ya kiredio ambayo ilikuwa nasema uko sure, lakini lengo ama dhumuni lake lilikuwa ni comedian. Watu wengi wamejitokeza, hasa hasa wewe kama dancer ama ni music na vitu kama hivyo. Unawaambiaje wasanii wengine ambao labda wako wanakiona kitu ambacho anacho kiredio? Unawaambiaje watu kama hao kufika katika labda event zijazo katika support kama hiyo? Unajua ni kijana.
Nachoweza kuambia tu kwamba support ni muhimu, wasidharau kitu chochote. Kiredio na mchango wake pia mkubwa kwenye industry, ushanielewa? Ni mtu ambaye ana support sana nyimbo za wasanii pia mavyuo, kwa ni mtu ana umuhimu, so wao pia wa respect kila mtu ambaye anachangia katika muziki wao. Watakapoona tukio tena kama hili lingine wajitokeze, ushanielewa, kuendelea kusupport watu kama hao ambao watu ambao wanajitolea kusupport vitu vyao ambavyo wao vinawaingizia hela nyingi. Hilo tu ndio naweza kuambia.
Chino, tunajua kipaji ni talanta na vijana wameambiwa kuwa na talanta. Kuna tuzo mbalimbali, lakini mojawapo kuna tuzo inaitwa Uni Awards ambayo inahusika kunyanyua vipaji vya wanafunzi walioko vyuoni.
Yes. Yes.
Unawaambiaje wanafunzi, na hii inaelekea katika msimu wake wa sita, unawaambiaje wanafunzi ambao wako vyuoni na wana hizo talanta ama vipaji katika kuonesha vipaji vyao katika huo msimu wa sita?
Yeah.
Kuna nile hizo kuwania hizo tuzo.
Wapambane, wasikate tamaa. Kama wanaamini wana ndoto ya kitu fulani inaweza kusaidia, na kama wanaamini inaweza kuwasaidia, inaweza jua inaweza kuwasaidia. Haina haja ya kukata tamaa, kukata tamaa ni mwiko, au sio bwana? Na nawatakia kila la heri waweze kushinda hizo sehemu zao na hiyo tunzo yao ambao wanaigombea. Inshallah Mwenyezi Mungu atasimamia.
Kuna wazazi wengine lakini wanaweka kuna negative fulani wanaweka katika vijana wenye vipaji, unawaambiaje wazazi?
Mfano kwa hiyo ni mimi pia na ni watu wengi ambao wana kipaji wameweza kuokoa familia zao. So haina haja ya kuongea sana. Wao wenyewe na imani watakuwa wamejifunza kwa kiasi kikubwa kuhusu hilo.
Chino, tupo mwisho wa mwaka. Unawaacha vipi mashabiki zako? Kuna surprise yoyote ambayo umetuandalia pengine?
Ya, naachia mawe mawili. Hiyo naita another chance kwa sababu Mwenyezi Mungu kanipa nafasi nyingine ya kuishi. Kwa hiyo naachia mawe mawili, ningekufa hizi nyimbo singetoa na nyimbo nyingi ndani na nilikuwa natoa moja moja. Kwa hiyo natoa nyimbo mbili tarehe 15 kabla ya mwaka kupinduka. Na zote ni ngoma international, ni collab za kimataifa. Yeah.
Neno moja kwa kiredio.
Tunampenda sana, tunaheshimu anachokifanya, tunaheshimu mchango wake. Inshallah tutaendelea kuwa pamoja siku zote.
Asante sana.
Asante sana.
Nawaambia jinsi nilivyomkamata mbaba wangu. Sasa akija kwangu anakoga maji ya mdalasini, halafu nampikia chai ya iliki na tangawizi. Mubaba simlishi mchemsho wa viazi, nampa.
H baba onene na lenso kuma gete gete. Hii ndo BinaTv sasa. Ogopa. Ogopa wewe. Umekaona haka? Kadisheti. Ogopa wewe. Umekaona kaka Mike ka BinaTv. Ogopa. Ogopa wewe, ogopa.